Najua kuna baadhi ya mambo mengi sana yanaendelea hususan kwenye soka letu la Tanzania. Kuna Young Africans tayari washatangaza bajeti yao kuelekea msimu 2024 2025. Wekundu wa Msimbazi Simba bado kuna taharuki inaendelea, na hapa niko na rais wa Young Africans kutoka gerezani Kariakoo, na yeye leo tuweza kupiga naye stori mawili matatu kuhusiana na masuala yao. Mambo vipi rais?
Safi, habari za saizi bwana.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu tumeamka wazima wa afya, tunamshukuru Mungu tuko hapa sokoni kuja kutafuta matunda madogo madogo kwenda kula familia nyumbani.
Tunaanza hili swala. Mkutano wa mwaka 2024 umetamatika na Young Africans tayari mshatangaza bajeti. Umeongeza asilimia 10 kutoka mwaka jana 2023 2024, sasa hivi 2024 2025. Bajeti imeongezeka kwa asilimia 10. Hii inaashiria nini kuelekea msimu wa 2024 2025?
Kwa kupanga bajeti kwa kuongeza asilimia 10 kama uongozi wa Young Africa umeangalia kiundani na umeangalia timu yetu ni kubwa, jinsi gani vya kuongeza bajeti kwa ajili ya wachezaji pamoja na viongozi pamoja na washabiki wake. Kutokana na timu kubwa kama ile Young Africa ina misafara, ina vikao na ina mizunguko midogo midogo ya timu kuanzia viongozi, washabiki pamoja na wachezaji. Kwa hiyo lazima bajeti kidogo iongezeke kwa ajili ya msimu ambao unaokuja.
Msimu ulioisha 2023 2024 mlikuwa mna bilioni 22, mmefanya makubwa sana. Msimu ujao mmeongeza mpaka bilioni 24. Kwa hiyo kuna mazuri zaidi.
Hapo sisi kama wanayanga sisi tunashukuru Mungu kwa bajeti iliyoongezwa. Kwanza mimi nasema nampongeza Engineer Hersi kwa uongozi wake, kutokana na yule ni kiongozi mahiri, kiongozi shupavu na kiongozi ambaye anakubalika kwa kutumia washabiki pamoja na viongozi wa Young Africa au klabu ya Young Africa inamwamini kwa asilimia 100. Kwa hii bajeti aliyoiweka sasa tunamshukuru Mungu kwa kuongezeka kwa bilioni 24 kwa ajili ya msimu unaokuja. Sisi matarajio yetu Young Africa ije kufanya makubwa. Sawa, kutokana na Young Africa sasa hivi kwa Tanzania hatuna mshabiki na hatuna mtu wa kutukaribia. Kutokana na sisi kama sisi tunajiweza na tunajielewa. Naamini wenzetu wanajitafuta tafuta sasa hivi. Sisi hatuangalii maneno yao, hatuangalii mapungufu yao, hatuangalii ubora wao. Sisi tunaangalia kufanya kazi. Je, tupo kwa ajili ya matarajio ya Tanzania kuitafutia kitu gani? Kusudio letu tuipambanie nchi yetu ya Tanzania na kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan au Mama Kizimkazi. Naamini anatuwezesha na tutaweza. Naamini msimu unaokuja Young Africa, kombe la Klabu Bingwa Afrika lazima lifike Tanzania. Haya ndio matarajio yetu makubwa na ndio target yetu ambayo ilikuwa imekaa kwa kutumia uongozi wetu wa Young Africa.
Miguel Gamondi kasalia Young Africans.
Gamondi bado yupo na kama engineer nadhani amemsajili vizuri yule kiongozi na amekaa naye chini, amemweka maneno ya watu alitaka kuja kutugonganisha gonganisha, lakini naamini wamechemka na wameshindwa. Sawa, eh? Kama ukimwangalia Aziz Ki, propaganda zilikuwa nyingi tu za upande wa pili, kutokana na wao washachemka katika pande zote, wakajaribu kutengeneza kututoa kwenye reli, lakini naamini wachezaji wote, baadhi ya wachezaji bado watakuwepo na baadhi ya wachezaji naamini wanaweza wakaondoka, lakini hiyo uongozi ukikaa kujua huyu ataondoka, huyu atabaki, hapo ndio sasa jinsi gani tutavyojua. Lakini naamini Gamondi ataendelea kuipambania Young Africa na atachukua kombe la klabu bingwa Afrika kuja Tanzania.
Upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba, sasa hivi kuna mgogoro wanavutana sana.
Upande wa pili wale wenzetu Ujemiwaga napendaga sana kucheka. Sio nacheka kwa furaha, nacheka kwa maumivu kutokana na ujue sisi waga tunawaambia wakae wajitathmini, waangalie kitu gani wanachokifanya. Kutokana na uongozi wa Simba Sports Club sio uongozi mbaya, ni uongozi mzuri, ila wao kama wao naweza akasema kuna baadhi ya wengine hawaelewani, na kukosa kuelewana ndio kukosa muunganiko. Mimi naamini wakae pamoja, waungane, washikamane kwa ajili ya kutengeneza featuring za siku zinazofuata msimu unaoanza.
Za ndani watu wanasema kuwa Baleke tayari kashamalizana na Young Africans. Je, Baleke ana deserve kucheza Yanga?
Hiyo mimi siwezi kuitilia asilimia 100, no comment kwa hiyo. Hiyo mimi siwezi kuitilia asilimia 100. Kama Yanga atakuwa amemsajili, bado uongozi haujatugea mafanikio dhahiri kusema huyu mchezaji huyu wa kwetu, mchezaji huyu si wa kwetu. Mpaka uongozi utapotangazia sisi kama sisi washabiki wake, sawa, au wanachama wake, basi tutashukuru. Kwa Baleke ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye amechezea Tanzania hapa kwa kifupi, amechezea Simba Sports Club na mimi mchezaji mkubwa sana. Kwa kama akija Yanga Africa ni jambo la kumshukuru Mungu, amekuja mchezaji bora na mchezaji makini na mchezaji imara.
Tumalize na hili, Prince Mpumelelo Dube za ndani kashamalizana na Young Africans. Maana yake taarifa zimetoka kwa uongozi wa Azam kuwa Simba walimpelekea ofa, then baada ya kumpelekea ofa akaonekana kuwa ile ofa kakataa.
Kwa hiyo taarifa za ndani, vyanzo vya habari vinasema tayari ishamezana Young Africans. Unauona msimu huu Prince Mpumelelo Dube kama alivyosema anataka kunyanyua kwapa, atanyanyua akiwa na wananchi.
Hiyo kwanza mimi naweza nikawa nikaikataa kutokana na uongozi wa Young Africa haujatutambulisha rasmi kwa Dube ni mchezaji rasmi wa Young Africa. Hayo ni maneno tu ya propaganda kama propaganda nyingine, waandishi wa habari ambayo wengine wasiojielewa ndio wanajitahidi kutengeneza hizo skendo. Sasa mambo ya kutengeneza vitu usitengeneze, usichonganishe, wao wanachonganisha. Kwa Dube bado ni mchezaji wa Azam, sawa? Kama watakaa watatuambia bwana Dube sasa rasmi ameingia kwa Young Africa. Naamini mchezaji mzuri na pale naamini mafanikio yake ya kunyanyua kwapa, naamini atanyanyua kutokana na kusudio la Dube, yeye anyanyue kwapa. Akenda Simba atanyanyua kwapa, akija Young Africa atanyanyua kwapa. Ila akitaka sehemu ambayo asimame siku zote, ukitaka kula chakula kizuri nenda Young Africa.
Ila Simba akakataa ofa alizo kuongea naye, kakataa.
Simba sio ofa, wamekataa. Anajua pale ujanja ujanja upo mwingi. Wenyewe ushasikia sasa hivi wanaanza kugombana, wengine wanataka kustaafu, wengine hawataki, wengine wanasema hakuna kunitoa, wengine sasa wafikiri wewe pale ataenda kufanya nini? Mwisho wa picha leo hata kuingia kuja kufuata mazuri, mwisho wa picha kuja kuna zengo. Yeye hataki zengo, hata akiingia afanye kazi, watu mikono ianze kusherehekea. Kusudio la Dube mchezaji mkubwa. Amekaa kule Azam Sports Club, naamini mpaka leo kusudio lake, ndoto yake haitokei na ionekane. Kwa hiyo matarajio yake anyanyue kwa hapa, na akija Yanga Afrika naamini kwa 100% mimi kama ni rais mdogo, rais wa Young Africa kutoka gerezani Kariakoo, mimi naamini Dube atanyanyua kwa hapa na furaha yake itakuwa imekamilika.
Neno moja kwa wana Yanga.
Wana Yanga nawatakia kila la heri, kwanza wakae imara, wasisikilize hizi propaganda za ndugu zetu hao kusema sijui watasajili, sijui watafanya hivi, sijui watafanya hivi, wakae mkao wa kula, sijui maandamano. Yaani haya mambo hayo wayaache kama yalivyo. Yanga wakae washikamane kwa ajili ya msimu unaoanza. Kusudio letu kwa ajili ya kuchukua ubingwa klabu bingwa Afrika na kuchukua kombe la kila ligi la ndani kabisa. Hiyo ndio kusudio letu. Kwa hiyo wana Yanga wasidanganyike danganyike maneno ya watu wakaingia katika propaganda ndogo ndogo wakapoteza mwelekeo wao. Mwelekeo wetu tumsikize engineer anasema kitu gani, tuwasikize viongozi wetu wanasema kitu gani, viongozi wa matawi tuwasikize wanazungumza kitu gani. Hayo ndio matarajio yetu na ndio kusudio letu. Ubingwa msimu unaokuja ni muhimu. Kombe la klabu bingwa Afrika litaingia Tanzania. Naamini naongea leo nikiwa niko sokoni kuja kupata matunda. Kama nilivyopata haya matunda hapa sokoni, nakwenda kula familia. Naamini na kombe kama tunda lingine lazima liingie Tanzania, na naamini siku ya siku mtanikumbuka kuwa niliongea ukweli. Kombe la klabu bingwa Afrika lazima liingie Tanzania, na atoleta hakuna mwingine, ni timu ya Young Africa kwa kupitia uongozi wake Engineer Hersi.
Na mtazamaji wa 69 Media, na hivyo ndio tunahitimisha mazungumzo yetu na Rais wa Young Africans kutoka gerezani Kariakoo, akisema kuwa kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja 2024 2025 linatua pale Jangwani. Sisi kama 69 Media tuna ziada. Kama bado hujasubscribe, ingia mjini YouTube, andika 69 Mediatz, then subscribe kwa update mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Hassan Hamza, mpaka wakati mwingine tena.